Eyo, mambo vipi mfuaji wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tena adhim kabisa, siku tulivu, tunakutana hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari moto moto ambazo zinatokea hapa na pale. Nikizungumzia hapa na pale bwana, tukienda kule Instagram kama ni mtumiaji wa Instagram, Twitter, wapi na wapi, na kuna wengine sio watumiaji wa mitandao hiyo, lakini kitu ambacho tunakuhakikishia cha msingi tuko na Fety Media, hayo yote tunakuwa tunayapata kupitia channel ya Fety Media. So endelea kusubscribe na kuturn on notification kwa ambaye bado hujasubscribe na kuturn on notification, na pia kama ni mgeni the new unatutazama Fety Media kwa mara yako ya kwanza kabisa, kitu cha msingi cha kufanya ni hicho hicho, kusubscribe na kuturn on notification uweze kuwa mtu wetu wa kwanza kabisa kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. Bana, leo kuna habari kubwa kidogo ambayo tumeamua tukuletee na tukaona si vyema tukakusogezea kupitia channel yetu ya Fety Media. Cha msingi ambacho ningependa kushauri, share links kwa mashikaji, kwa ndugu jamaa na marafiki, na nyinyi wapate kujua what is going on Fety Media, kwa sababu kila siku tunakuwa tunabadilika. Tunabadilika kivipi? Tunabadilika kutokana na habari zetu zinakuwa wanachokuambia kuji upgrade, you know? Yani tunakuwa watu kila siku tunakuwa tunabadilika, tunajiongeza hapa na pale, na habari zetu zinakuwa ziko tofauti na habari ambazo unaweza kuzipata sehemu nyingine. Yote ya yote ni kwa ajili tu ya kuburudisha, kufundishana, kupeana elimu za hapa na pale. Sio cha msingi, kaa na sisi mpaka tamati. Kuna habari kubwa ambayo nimekusogezeni kwa siku hii ya leo inayomhusu msanii mwanadada afahamikaye jina la Anjella TZ. Ehe, ukitaka kumsearch huko Instagram andika Anjella_TZ unampata vivyo kabisa. As you know, mwanadada alikuwa yuko chini ya lebo ya Konde Gang. Ehe, huko nyuma alikuwa ni yuko signed by Konde Gang, lakini tukaona baadaye aka move kutoka Konde Gang na kuja like kujisimamia, hatujui bado yani kama ajisimamie kama yeye au kuna yuko under management tena au vipi, lakini kuna kubwa ambalo kidogo limejiibua hapa kati kuhusiana na yeye na bosi mzima wa kule WCB Diamond Platnumz. Ni yapi hayo? Cha msingi twende na sisi barabara mpaka pale tutapofika tamati tupate kuunderstand ni kipi ambacho kimeendelea kati ya hao wawili, kati ya Diamond Platnumz na Anjella TZ. Siko peke yangu, niko na mwenzangu afahamikaye kwa jina la JR Austin. Tutakwenda moja moja kusogezea habari hii kwa kupitia chombo chako bora kabisa cha habari hapa YouTube, nazungumzia Fety Media. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi mzee?
Safi safi, mishe vipi?
Ah, kama Mungu anasaidia tunaendelea kuishi, tumebarikiwa kifupi ya.
Bwana, mjini hapa kumetokea mambo mengi makubwa sana hapa katikati, lakini jambo ambalo lilikuwa limezua taharuki ni kuhusiana na kauli ambayo ameitoa Anjella kwa kupitia akaunti yake ya Instagram, na pia hata kwa kuonekana tu kuanza kama ukaribu fulani na Diamond Platnumz, kutafuta huo ukaribu. Kwa upande wako unazungumziaje hii hali?
Ah, kwa sababu mimi hapa siwezi nikazungumzia kwa ubaya ama kwa uzuri, kwa sababu ni jambo zuri pia, kwa sababu ni msanii ambaye hajaonesha bifu sehemu yoyote ule. Ah, angekuwa mwingine angemwunfollow Harmonize afu angemfollow Diamond, hapo ingeonekana kama yupo upande fulani, lakini anaheshimu alikotoka na ameweka kama hamna, yani sasa hivi yani mimi sitaki yani utimu, unajua ile? Kwa sababu yeye ni msanii ambaye sasa hivi atakuwa anajitegemea, kwa hiyo akileta utimu anaweza kukosa vitu vingi sana. Yeah.
Unadhani kama ni target ambayo ameitarget kwamba aha, sasa hivi sitaki utimu kwa sababu kule nilikuwa niko under management ya Konde Gang na huku sasa niko sielewi niko na nani, niko peke yangu. Kwa hiyo maybe ngoja nianze kujisogeza sogeza, maana tumeona hata kumfollow Diamond kamfollow.
Yeah, ni kitu kizuri alichokifanya. Alafu unajua utimu unasababisha mziki uzidi kudelay. Ukiangalia Nigeria ni watu ambao hawana utimu lakini wana lebo zao kubwa tu, wasanii unakuta huyu ana lebo yake, ana lebo yake, lakini wanasapotiana, ushaona. Kwa hiyo mtu kuwa katika timu inakuwa ina cost kwa sababu unakuwa unakosa yani. Kwa mfano kama pale atataka kwenda kufanya ngoma kwa Stukizi atashindwa kwa sababu yupo karibu na Diamond, ushaona. Atataka kwenda kufanya ngoma na Liza atashindwa kwa sababu ni producer Diamond, lakini hivi hajaweka utimu, msanii yote anafanya. Si unaona hata kina Nandy unakuta anapiga collab na nani, amepiga huku, ngoma zake zinapigwa huku Wasafi wapi. Hivyo yani utimu sio mzuri, yani ukileta utimu kidogo unakuwa na delay, alafu kama jitegemee labda kama wasanii wakubwa kama kina Kiba, kina Harmonize, kina nani, hao ndo wanajua hata akileta utimu wanajua ngoma zao lazima tu usikilize, ni kama maji tu.
Na hivi kuhusiana na ukimya ambao ulikuwa umetokea hapo kati, maana tulikuwa tunaona yuko kimya kimya sana. Lakini tukaona ghafla amerudi na kuandika pale katika akaunti yake ya Instagram alichapisha na kuandika kwamba mimi kwa kweli siko, yani inavyoonekana yuko, yani sio kwamba muziki ameacha kama watu ambao walikuwa wanasema kutokana na ukimya, lakini anakuambia kuna ndoto ambazo alikuwa ameziota, baadhi zimetimia, lakini kuna zingine bado. Kwa muziki bado anauhitaji sana ili apate kufanikisha hizo ndoto zake. Kwa upande wako unadhani amezungumza kutokana na ule kutokana na maneno ambayo alikuwa anazunguka huko mtaani, au ameona kwa ukimya wa nyimbo basi ngoja nirudi kwa ujumbe mzito kidogo ili wafanye mashabiki wakae already in time naweza nika drop new song?
Yeah, unajua mtu anavyokaa kimya sio kwamba anakuwa ndo vile, ila kuna mwingine anakuwa anajipanga zaidi. Arudije, ushaona? Ili watu wamuelewe kwa sababu washamzoea yupo sehemu fulani na ashatoka. Kwa hiyo ni kama anaanza maisha mapya. Yaani sasa mtu umetoka home unaenda kupanga. Hapo sasa unakuwa unaanza maisha mapya, ushaona? Kwa hiyo lazima ajipange, aone anapataje support nini hivi na hivi. Na ukicheki Anjella ni msanii mzuri sana. Kwa hiyo sitopendezwa kuona Anjella yupo katika level kubwa kama zile. Namtegemea kumuona level kubwa zaidi. Yeah, kwa sababu ni mdada ambaye anaimba vizuri, ana uandishi mzuri na anajituma. Yaani ukiangalia hata kuna stage show zake anapiga vizuri mpaka una enjoy yani. Nishaingia show za Anjella kama tatu hivi mpaka mwenyewe nikasema da, huyu mdada itabidi apewe ulinzi kabisa. Yeah.
Na unadhani kwa nini Anjella kipindi yuko kwenye gang hiyo ya Konde Gang alikuwa yuko moto moto sana, na baada ya kutoka tu kidogo tukaona kuna watu ambao wakampika kama kina Sarafina, kina Abby Chams, wasanii wengine upcoming artists yani wanaonekana wako bora kuliko Anjella TZ.
Hamna kitu kama hicho, unajua
Huo ni kama ndo label ndio ilikuwa imembeba.
hamna, sio lebo. Yaani ungeona ametoa nyimbo hapo sawa, ametoa nyimbo lakini hajasikika hapo sawa, lakini ni msanii ambaye hajatoa nyimbo. Nimeona ngoma moja tu ambayo ameshirikishwa na jamaa mmoja hivi na mpaka umeona ngoma ya underground ujue amefanya kitu kikubwa sana, umeona. Ya, nimeona hiyo tu basi, sijaona ngoma yote ambayo ameifanya Anjella. Labda akitoa hapo ndo utaweza kumjaji kwa sababu yeye yupo kimya wala anafanya ngoma. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti hapo. Ushaona bro? Yeah.
Lakini pia kuna wengine ambao kaanza kuhusanisha baada ya yeye kuchukua hatua ya kumfollow mtu mzima Chibude Dangote na mzee wa Batifa mwenyewe, au na wengine wana majina mengi sana, Dangote, Simba, nani, lakini Chibu pia, lakini the CEO, napenda kumzungumzia the CEO wa WCB pale Diamond Platnumz. Watu wakaanza kurelate, yeah, watu wakaanza kurelate maybe kuna issue ambayo itakuja kuendelea kati yao wawili. Unadhani kuna lolote ambayo inaweza kutokea kati ya Diamond na Anjella TZ?
Lolote pia inaweza katokea, lakini ndo kama nilivyozungumzia, yule ni msanii ambaye anajitegemea. Kwa hiyo alichokifanya ni kizuri, sio kuonesha utimu, ushaona? Kwa sababu huwezi jua leo na kesho itakuwaje. Au sio bro? Yeah, huwezi jua kesho anaweza kaa WCB pale. Au vipi? Hata akienda ni sawa kwa sababu ni msanii mzuri na kusainiwa sehemu yoyote sio mbaya kwa sababu ni sehemu ya maisha, huwezi jua Mungu ndo amekuandikia hapo ukafanikiwa uka na mahela, yani maisha mazuri, ushaona? Yeah, popote kambi.
Okay. Lolote pengine la kuambia wafuatiliaji wetu wa Fety Media cha kufanya and then tutatufungia.
Mimi nakwambia tu watazamaji wa Fety Media ni kusubscribe na kutani on notification ili waweze kuwa watu wa kwanza zaidi kupata habari zetu pindi tunapokuwa tunaziachia.